Salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake kwake Bwana, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amenisamehe, amenisamehe,
Amenisamehe katika jina lake Yesu.
Asante, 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 asante sana, asante sana.
Amenisamehe katika jina lake Yesu.
Amenisamehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amenisamehe. Sijasikia sauti bado. Unajua kwa nini nimesimamisha muziki? Sauti sisikii huko. Amenisamehe. Wote amenisamehe. Haya katika tena katika tena amenisamehe. Amenisamehe Yesu. Twende katika jina la Yesu. Amen. Jamani, amenisamehe tena.
Jina lake Yesu ameniokoa. Aya, katika jina lake Yesu ameniokoa. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea sana. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea ndani yangu. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea duniani kote. Yesu naokoa. Ah, sasa. Sasa. Oh, sasa. Mikono peperusha. Peperusha sasa. Bendera. Bendera ya wokovu inapepea. Bendera yake. Bendera. Bendera. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Ah, haleluya. Ah, haleluya. Haleluya. Watu wote. Haleluya. Mwokozi wangu. Ninakupenda Yesu. Watu wote twende. Aha. Twende. Kwa nguvu. Twende. Haleluya. Twende. Mikono juu, mikono juu, mikono juu namna hii. Vigelegele kwa fujo, kwa shangwe, wakina mama, vigelegele ni siku yako. Bariki, bariki mwenzio, bariki, bariki mwenzako, bariki, bariki mwenzako, bariki, bariki watumishi wa Mungu kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma. Kuna Boniface pale, kuna Mama Gloria. Haleluya, tuwabariki, twende. Bariki, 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 bariki. Fundi mitambo kule. Anatusababisha mpaka mambo yote yanakuwa mazuri. Vigelegele kule kabisa, tunyosha mikono. Twende. Haleluya. Vigelegele. Bariki, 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 bariki. Jamani, na mimi hapa. Msinisahau, msinisahau na mimi. Haleluya. Haya, twende. Bariki, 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 bariki. Yesu juu mbinguni, haleluya. Makofi na vigelegele na jalabo kwa Yesu. Twende. Bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki. Achi, chi, chi, chi. Kwa mara ya mwisho, chi, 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 chi. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
So natamani tuimbe huu wimbo pamoja. Si hujui sana lakini mnaweza kunisaidia. Amen. Aibu umefuta, fedheha umenipa amani iliyo ya kweli, nakumbuka nalia. Okay. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, Tu wote. Amen. Wangapi wako na amani? Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mengi. Amen. Sio kwa sababu tu tumeiona siku ya leo, lakini kwa sababu ametuwezesha kuwa salama. Amen. Nipe mziki siusikii.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata waibu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali, unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema wako hujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Isiye moyo wangu matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu, umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu, shukurani zangu na shukurani zangu, shukurani zangu, asante Baba.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi, makofi ya kilo nyingi sana. Namna hii, piga juu, sema asante Mfalme kwa sababu ni wewe umenipa kuishi. Asante kwa sababu ni wewe umenipa kutembea nikiwa na uhai. Sio kwamba ati nilistahili, ila ni kwa huruma zako. Haleluya.
Aibu umefuta, fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na madhara, wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma sitosahau wema wako wewe Baba. Shukurani zangu na shukurani zangu, shukurani zangu, asante Baba.
Makofi ya kilo namna hii. Asante Yesu, asante kwa sababu umeruhusu tuwepo. Asante kwa sababu si tulianza wengi najua, lakini tumebaki wachache kwa neema yako.
Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Ndoa zilifungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Furaha walikosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu. Oh, na shukurani.
Asante, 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 asante. Oh, asante, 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 asante. Oh, asante, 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 asante. Oh, kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Oh, ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Oh, sijui nini
Nimewaza ila ngoja nikushauri,
Eleza watasema na kiburi cha uzima. Nilipokuwa mtoto nilinena sawa kama mtoto, nimekuwa na nimeshakuwa, ninajua nini nafanya. Nilimwamini rafiki kanisani akamwasi Mungu, na mimi sikuzoea. Nilidhania kumwamini mtu kuna faida, zamani ningepotea, ila nimejua
Kumbe ni hao hao unaocheka nao na kuimba nao, maneno yao hao yatakupofusha.
maneno Umesimama na Mungu we, kumbe ni hao
Hao unaocheka nao na kuimba nao, maneno yao hao
yatakukurusha. Unaweza kuyumba na kunesa
Sema hakuna.
Maisha yangu yako mikononi mwako pia, ni dhaifu, ndiwe nguvu zangu. Mimi kiumbe, wewe kwangu ni Muumba. Naam, kama udongo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo nilivyo mikononi mwako. Naam, kama udongo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo nilivyo mikononi mwako. Nifinyange iwe vile upendavyo, oh, unitunze nifae kwa kazi yako. Oh, unifinyange iwe vile upendavyo, unitunze nifae kwa ufalme wako. Wewe tu Bwana ndiwe uwezaye kutengeneza kitu kibovu cha kutupa kikawa kitu kilicho bora sana, cha kupendeza, cha kuwafaa watu wote. Naam, kama udongo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo nilivyo mikononi mwako. Naam, kama udongo mkononi mwa mfinyanzi, ndivyo nilivyo mikononi mwako. Nifinyange niwe vile upendavyo, unitunze nifae kwa ufalme wako. Mtazamo wako tofauti kabisa na mtazamo wetu binadamu, uonavyo mambo si kama sisi. Nijalie kuona kama wewe. Naam, wewe waona mbali kabisa, waona moyoni, waijua nia yangu. Naam, wewe waona mbali zaidi, waona moyoni, waijua nia. Nakupenda, oh, wewe ndiwe pumzi yangu, oh, nakupenda,
Kuacha ni muhali, nakupenda wewe, ndiwe nguvu zangu, nakupenda, kukuacha ni muhali. Yesu nakupenda, kukuacha ni muhali. Yesu nakupenda, kukuacha ni muhali. Yesu nakupenda, kukuacha ni muhali. Kukuacha ni muhali. Ni muhali. Ni muhali. Ni muhali. Ni muhali. Oh, kukuacha ni muhali. Haleluya. Usimwache Yesu hata kama mambo yakiwa mazuri sana au mambo yakiwa mabaya sana. Ni rahisi kumwacha Yesu mambo yakiwa mazuri sana kuliko kumwacha Yesu mambo yakiwa mabaya sana. Mara nyingi watu wanamkimbilia Yesu mambo yakiwa mazuri sana. Amini, yakiwa mabaya sana. Yakiwa mazuri sana unamkimbia badala ya kumkimbilia. Yesu nakupenda, kukuacha ni muhali, hata kama mambo yakiwa mazuri sana, nakupenda tu. Kukuacha ni muhali, hata yakiwa mabaya sana, Yesu nakupenda. Hey, kukuacha ni muhali, hata yakiwa kinyume na matarajio yangu, nakupenda tu. Hey, kukuacha ni muhali. Haleluya. Muhali ni neno la Kiswahili ambalo maana yake ni jambo lisilowezekana, jambo gumu kabisa. Kukuacha ni vigumu. Sema Yesu nakupenda. Kukuacha ni muhali. Yesu nakupenda. Kukuacha ni vigumu. Maanisha kutoka moyoni. Haleluya. Maanisha kutoka moyoni. Sema Yesu nakupenda. Kukuacha ni vigumu. Kukuacha ni muhali. Haleluya. Amen. Kama kondoo, kama kondoo nilipotea, nikachaka, nyanga nyanga wa kutupwa, ukanihuisha, ukanirejesha zizini mwako, ukaniketisha na Baba. Haleluya. Kama kondoo
Ketisha na Baba, nani angeweza kunihuisha mimi? Nani angeweza kunirejesha ila wewe tu. Ulinipenda upeo, Yesu, ulinipenda upeo, Yesu, nakupenda kwa kuwa wewe ulinipenda kwanza. Haleluya. Ukaniokoa, si kwa wema wangu, bali kwa rehema zako. Yesu nakupenda kwa kuwa wewe ulinipenda kwanza, ukaniokoa, si kwa wema wangu, bali kwa rehema zako. Imba pamoja na mimi, kwa kuwa wewe ulinipenda kwanza. Kwa kuwa wewe ulinipenda kwanza. Tena kwa kuwa wewe Yesu, kwa kuwa wewe ulinipenda kwanza. Si kwa wema wako, si kwa wema wangu, bali kwa rehema zako. Imba pamoja na mimi, si kwa wema wangu, si kwa wema wangu, bali kwa rehema zako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nione mkono mmoja, mtu mmoja anafurahia kuwa hapa. Haleluya. Utukufu kwa Kristo Yesu. Amen. Ni Mungu mwema kila wakati. Nafurahia tena kuwa hapa na kusimama mbele yenu na mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za watumishi wa Bwana. Amen. Jina langu tena kwa wale ambao hawakuwa jana, mimi ni Gloria Muliro, nimetokea Nairobi. Mara yangu ya kwanza Arusha na ninapenda Arusha. Amen. Ipiga tu vizuri hiyo makofi, piga vizuri. Amen. Ningependa niimbe wimbo ambao labda umeusikia, labda bado. Wimbo ambao unasema kama Mungu angelikuwa anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi singekuwa nilipo. Naona wengine wanatabasamu ni kama namganisha, haya kumbe ni yeye.
Ingelikuwa Mungu anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Wangapi wanajua? Yaani Yesu akisema ndio inabaki ndio yake, ndio itanisimamisha, ndio yake ndio itanifungulia milango. Amen. Kwa hivyo huu wimbo si wimbo tu, ni ombi. Amen. Wimbo unaitwa Ndio Yako. Ndio yako. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Ninataka ndio yako Yesu tu. Ndio yako ndio itanisimamisha. Umepata? Ah, sawa, twende kazi. Ukisikia kusimama unasimama tu. Sawa? Tunamsifu Mungu pamoja. Oh yeah. Monitor, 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 monitor. Anauliza mwanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa jinsi nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unayependa, unabariki unavyopenda. Mimi nahitaji, nisaidie kusema, nahitaji ndio yako Yesu tu. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Ninataka ndio yako Yesu tu. Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Hakuna sikio lenye funiko jamani, wala sijaona jicho lenye pazia. Adui zako wangelikuwa na uwezo, wangefumba macho, wangefunika masikio, wasikuone ukiwa juu, wasisikie umebarikiwa. Meza utaandaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Nasema ndio Ujao tarehe 17, no, tarehe 7 ya mwezi ujao Jumamosi, kuna harusi inafanyika mahali Nairobi. Ninaenda kuimba hiyo harusi. Hiyo harusi ya mtoto wa mtu mmoja ambaye namjua, ambaye alinitesa sana kwa maisha. Akanitesa sana nikiwa mtoto mdogo. Akanifanya nikatoroka kwake, nikatembea mwendo wa karibia kilomita 40 kwa siku moja, nikiwa na miaka 11, kwa mdogo. Mungu kwa matendo yake mema akanirejesha kwetu baada ya karibia mwaka mmoja nikiwa nimepotea, watu wangu wakiwa wananitafuta. Mungu akanirejesha kwetu, na ile siku nilirudi kwetu nyumbani, ndio siku nilibadilishwa jina nikaitwa Gloria. Yaani kila kitu kunihusu ni ushuhuda kuanzia kwa jina. Sikuzaliwa nikiitwa Gloria, nilibadilishwa jina kwa sababu mimi kurudi nyumbani ilikuwa muujiza kwa familia yangu. Wakaamua basi wacha tumuite Gloria, yani manake utukufu kwa Mungu. Amen. Walioniita mjakazi, unaweza keti kidogo, unaweza keti kidogo. Kiandaa, mnataka niimbe wimbo gani sasa? Wangapi hawako hapa jana? Wangapi wako hapa? Ah, ni wengi. Wale hawakukuwa. Okay, Kiswahili yangu pia mnisamee. Wale hawakukuwa wangapi? Haya basi, tutaimba narudisha. Maana ni wengi wanahitaji wa ujumbe, si ndio? Yaani kwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza wa mwaka 2000 ndio nilianza kufanya kazi kama mnasema mnaita mjakazi ama kijakazi wa nyumba? Mfanya kazi wa nyumba eh? Kwa miaka mingapi? Mitatu. Kafanya hiyo kazi. Mapito yalikuwa mengi tu, lakini Mungu ni mwaminifu. Niliowafanyia kazi kwa manyumba zao, sasa hivi huwa ninaenda kuimba kwenye harusi zao. Basi Mungu yupo hayupo? Anabadilisha habadilishi? Wacha nikwambie mtu mmoja wa Arusha, Mungu si Mungu wa kueleweka, ni Mungu wa kuaminika tu. Amen. Wakati mwingi mwanadamu unakuwa na maswali, mbona mimi, mbona mimi? Sasa ni wakati wa kuuliza na mbona sio mimi? Amen. Wacha kujiuliza why me, why me? Sasa aibisha shetani, mwambie why not me? Amen. Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema anajua nguvu zako na hata ruhusu yaje mazito yatakayo kushinda nguvu. Sasa kwako yanaonekana mazito, lakini Mungu amekuangalia akakuamini. Sema, ah, huyu mwanangu anayaweza. Unaweza kumshangilia Mungu vizuri. Haleluya. Ninampenda Mungu. Ha, amen. Wacha nisiendelee kuongea sana, niimbe wimbo unaitwa Narudisha. Kama huku hapa jana, basi sikiza tu. Najua maneno ya wimbo huu yatakubariki. Amen. Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Wewe ni Mungu wa Amen. Mwamini Mungu tu. Mungu ni Mungu wa kuaminika, sio Mungu wa kueleweka. Sikia mwenyewe alisema katika Warumi 8:28, mambo yote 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 hutendeka kwa wema. Amen. Mambo yote hutendeka. Yawezekana huyaelewi, lakini si lazima uelewe, maana kuna wakati mbingu huwa imenyamaza. Ndugu yangu alikuwa ananiambia jana, hata mbingu ikinyamaza pia imeongea. Hey. Amen. Hata mbingu ikitulia pia imeongea. Basi tusimame tumwabudu Mungu. Tusimame tumwabudu Mungu. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Baba, Baba wa milele.
Kila kitu kimewekewa nini? Wakati. Hata matatizo ambayo yanakukabili nayo yana nini? Yana time. Thank God for time. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Ya wakati. Wakati ni zawadi kubwa duniani kuliko kitu chochote kile. Huu ndio wakati wako. Nataka nikwambie tena, huu ndio wakati nini? Wako. Jiambie mwenyewe, huu ndio wakati wako. Nataka nikuhakikishie, huu ndio wakati wako. Kuna wakati kwa kila jambo na kusudi. Huu ndio wakati na una kusudi. Kwa nini unafanyika hapa Corridor Spring? Kwa nini Mungu ameamua kutuleta hapa? Mimi na mtumishi wa Adam Haji mahali hapa. Kwa nini ametuleta kwa? Kuna sababu. Haleluya. Kuna nini? Kuna sababu. Wengine wataiona hiyo sababu leo mahali hapa, kabla hujatoka ule mlango. Mahali hapa leo hii kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia cha tofauti. Nataka uende mbele za Mungu, mwambie Bwana usinipite. Hicho tu. Usiongee mambo mengi. Mwambie Bwana leo usinipite. Kama kuna siku zote naendaga kwenye makongamano unanipita, leo hii iwe siku yangu Bwana, iwe ndo saa yangu uliyoiamuru, majira uliyoiamuru toka mbinguni kwa ajili ya ukombozi wangu. Ndio leo Bwana, usinipite leo. Haleluya. Mwambie usifanye nini? Usinipite. Baba Mungu, tuko mbele zako saa hii. Tumekuja kusikia kutoka kwako. Tumekuja kujifunza kutoka kwako. Tumekuja kuponywa, tumekuja kusaidiwa. Na tunajua msaada wetu hautoki kulia wala kushoto wala mashariki magharibi. Msaada wetu unatoka kwako wewe Mungu uliyeumba mbingu ukaumba na nchi. Tunakushukuru kwa sababu uko hapa kutuwezesha yale ambayo tulikuwa tunashindwa miaka yote. Leo Bwana utatuma uwezesho, utatuwezesha. You will enable us kufanya mambo ambayo hatujawahi kuyafanya, kutenda yale ambayo hatujawahi kuyatenda, ili tupate yale ambayo hatujawahi kuyapata maishani mwetu. Leo Bwana hatukuachi. Kama Yakobo alipong'ang'ania pindo lako akasema, Bwana sikuachi mpaka utakaponibariki. Bwana, leo tunakung'ang'ania, tunakung'ang'ania kupitia neno lako, tunakung'ang'ania kupitia mafundisho, tunakung'ang'ania kupitia maombezi, tunang'ang'ania pindo ili kusudi maisha yetu yabadilike. Bwana, badilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Hebu mtu mwenye akili timamu apige kelele aseme haleluya. Kama una furaha kuwepo katika uwepo wa Bwana siku ya leo, piga kelele haleluya. Shika watu wanne. Namba 4 ni namba ya ukombozi. Shika watu wanne, mwambie hivi, leo utabarikiwa. Watu wanne usiowajua. Alafu keti chini ya kiti chako cha kumiliki. Na ingependeza sana nilikuwa nawafundisha watu, mtumishi wa Mungu ana maji. Mimi mara nyingi nimekuwa na matatizo sana kanisani kwetu kule Marekani. Watu wengi huwa hawapendi kukaa viti vya mbele. Sasa Mungu siku moja aliniambia, usimpe nafasi nani? Ibilisi. Si ndio na maandiko yanasema? Usimpe nafasi nani? Niliwaambia watu wangu kwamba hivi kila kitu unakiacha mbele yako, hiyo ndio nafasi umemwachia shetani akublock kwenda kwenye muujiza wako.
That's correct.
Kila kitu kilichoko mbele yako, maana yake umempa shetani nafasi. Kama umeacha viti viwili vitatu mbele yako, maana yake kuna baraka yako ndio imekaliwa na mtu mwingine pale. Unajua shetani huwa anatafutaga mahali palipo patupu apajaze. Haleluya! Toka siku hiyo watu wangu wote hakuna hata mtu mmoja amewahi kukaa nyuma. Kila mmoja anakujaga mbele. Haleluya. Keti kwenye kiti chako cha kumiliki, ziba kila nafasi ambayo adui anataka kunyang'anya mbele yako. Unaona kiti mbele yako hakijajazwa, maana yake wewe hapo umemwachia mtu mwingine akalie. Kama sio binadamu, jini, pepo, shetani, udhaifu, magonjwa ndio yanakaga mbele yako. Usikubali mtu aende mbele yako. Hilo ndio kosa alilofanya nani? Esau wakati wamezaliwa na pamoja na nani? Na Yakobo. Yeye alikubali kwenda mbele, lakini alikubali kuvutwa Mbele yako. Baraka inakuja, magonjwa yanakuja nyuma yako. Kuna kitu fulani huwa kinataka kuja nini mbele yako. Usikubali kitu kiende mbele yako, jaza nafasi nini mbele yako. Haleluya. Leo ninataka nikupe tu neno dogo sana kabla sijapewa neno la kukukomboa, dogo sana. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 5, ukisoma mstari kuanzia wa kwanza kuendelea, mimi nasoma kwa kipengele kadogo sana. Biblia inasema kwamba hivi Yesu alikuwa ameenda mahali kwenye ziwa Genesareti, na Biblia inasema kwamba palikuwa na umati mkubwa wa watu kando ya maji, kando ya zile ziwa, walikuja kumsikiliza, wasikilize kutoka kwake. Walipokuwa wamekaa kando kule, Yesu akaona namna ya kuwafikia, kwa sababu maji ndio yalikuwa yanawatenga. Hakuangalia kulia na kushoto, akasema niingieje kwenye maji yale? Ikabidi achukue mtumbwi. Biblia inasema ulikuwa ni mmoja wapo, ilikuwa mitumbwi miwili, akaangalia, aliangalia akakuta mitumbwi miwili haina kazi. Na alipoangalia kuna huko akaona kuna watu wanaosha nyavu zao, maana ni wavuvi, wanaosha nyavu zao, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, hawana matumaini na hawana mpango hata na ile mitumbwi. Unajua, katika kitu katika maisha yako usije ukafanya mchezo na mitumbwi ya wavuvi. Hakuwasalimu kwanza, hakuwasalimu. Unanielewa? Hakuwasalimu. Alafu akaona sasa hii ni platform. Akaingia, alafu akaamuru wale wale watu ambao hajawasalimia kwamba hebu nisukumeni nipelekeni mbele kidogo ya maji nifanye kazi yangu. Kumbuka hao watu walikuwa wamekata tamaa, wana mahasira kwamba hatujavua, hatujapata samaki. Unajua, kwa akili ya kawaida wangeweza kumtukana au nini, lakini nafikiri ule umati wa watu ulikuwa unakuja kumsikiliza Yesu ndio uliofanya ulio intimidate, ukawaogopesha. Kwa hiyo hawakuweza kusema neno baya na Yesu. Wakamsukuma wakaenda, sema kwanza mitumbwi yenyewe ni mitumbwi iliyoshindwa, mitumbwi haina maana, haijatuzalia chochote, haijatufanikisha chochote, wacha hata Yesu afanye nini? Aitumie. Na walipomsukuma akamaliza kazi yake, sasa ndio anawarudia. Alipowarudia anawaambia nini? Twekeni nyavu zenu mpaka wapi? Kilindini, mkavue nini? Samaki. Kumbuka anaongea na wataalamu wa kuvua samaki. Yule mtaalamu mmoja kwa kumuonea huruma Yesu kwamba hajui anachoongea, akamwambia bwana mkubwa, anamuita kwa heshima. Bwana mkubwa, lakini wewe akili zako sio timamu, kwa sababu hatuvuagi samaki wakati kama huo. Ila tukwambie tu historia kidogo, tunakwambia ukweli. Ni kweli kwamba sisi tumefanya kazi usiku kucha, kazi ya kuchosha usiku kucha, na hatukuvua nini? Samaki, hatukupata kitu. Usiku kucha umekuwa usiku wa kuchosha, lakini hatukupata nini? Kitu. Lakini tusibishane na wewe tukuaibishe mbele ya umati uliokuwa unahubiria. Kwa neno lako tutatweka nini? Nyavu zetu. Leo hii kuna neno ambalo litakwambia kitu. Ninataka ukalitii hilo neno, kwamba kwa neno hilo tutafanya kile ulichotuambia. Tunajua tumejaribisha mambo mengi, tumejaribisha vitu vingi, tumesikia hayo maneno mara nyingi, lakini kwa sababu ya neno lako, mtumishi wa Mungu Adamu Haji, tutatweka nyavu zetu. Kama ni nyavu, kama ni kuriski, tutariski kwa neno lako. Haleluya! Ni neno lake tu linaweza kufanya nini? Kubadilisha mambo. Unajua inawezekana neno lake leo halikufanya kazi kwako, au jana halikufanya kazi kwako, lakini huwezi jua leo hii Mungu ameamua nini afanye, kwa sababu sana dakika atakapoanza kufanya mambo yake utajua. Haleluya! Na leo hii nasema hivi, kuna maji yametibuka mahali hapa, kuna watu watatumbukia humo ndani, maisha yao yatakuwa ya tofauti kuanzia hii leo. Kuna kitu inafanyika kwa neno lako. Lakini siri ndio hii, walikubali ile mitumbo walionao iwe madhabahu ya nani? Ya Yesu. Kilichokushinda, professional yako uliojaribisha, maisha yako uliyofanya siku zote, miaka yote, kazi ambayo umekuwa ukijaribu, umeenda shule, umefanya nini, umeshindwa katika ile kazi. Leo hii nataka uigeuze kuwa madhabahu ya nani? Ya Mungu. Wacha Mungu atumie kushindwa kwako kupitia neno lake akufanyie jambo ambalo hujawahi kuliona maishani nini mwako. Biblia inasema hivi, waliposhusha nyavu zao, Biblia inasema walivua samaki, nyavu zikaanza kufanya nini? Kukatika. Kuna baraka za kukata chombo chako ambacho umekuwa nacho leo hii mahali hapa, utakapotii neno la Mungu. Ninayo heshima kubwa mara nyingine tena kumwalika si mwingine Mtume Nabii
Nimeshukuru Mungu, jana nilikuwa naongea na mke wangu, hayuko hapa, nikamwambia kile ambacho kinaendelea hapa na kwa sababu gani nimeacha huduma yetu nikaja hapa, nikaanza kumwambia watu ambao nimekutana nao wengi. Nimeshangaa mke wangu, sijui kama ako correct or not, ananiambia sisi ndo wenye Arusha Let's Praise Summit. Arusha Let's Praise Summit ni mkutano mkubwa sana wa nyimbo za Injili. Hatufanyii uwanjani, tutafanyia Arusha International Conference Center kama umehudhuria, na tunaalika waimbaji wa kimataifa. Mwaka juzi tulikuwa na Mkhululi Bebe kutoka South Africa Joyous Celebration. Akaniambia hizi vyombo ndo tulichukua, sina hakika kwa sababu mimi ni mtu wa delegation, sina hakika, nina delegate, kwa hivyo sina hakika na hiyo. Nikamwambia kuna vyombo vizuri pale, akaniambia si zile tulichukua na zilitusaidia, kama ni hizo, kama si hizo pia tunafurahia. Tena leo tuko na rafiki yetu Kilahiro. Mimi nimemjua Kilahiro nikiwa mchanga kiroho, yeye hajui. Ana nyimbo yake ya worship, anavaa nguo nyeupe. Mimi ni Waiwama. Waiwama ni shule ambayo inaitwa Youth with a Mission, ni shule iko Mombasa, nafikiri iko kila nchi. So tulikuwa tunapenda kumsikiza sana, alikuwa avaa nguo nyeupe, if I'm not wrong, ukiworship nyimbo kadhaa, kama sijakosea, mimi ufahamu wangu si mzuri sana. Kuna nyimbo moja nasema weponi mwako, weponi mwako kuna amani, sijaisikiaga, naipenda sana, napenda vile ana worship na nimefurahi leo nimemwona live. Kweli dunia ni ndogo sana. Mimi nilikuwa mchanga ndo nimetoka Somalia, nimetoka Somalia hata Kiswahili sijui. Hasa nikaenda YWAM. Mzungu mmoja anaitwa Ivan Jatuna akanilipia YWAM. Youth with a Mission ni shule unaenda Discipleship Training School DTS. Kwa hivyo nikaenda nikawa nasikiza, yani alikuwa anaabudu, wamevaa nguo nyeupe. Nilikuwa naona kama ni malaika wameshuka. Alafu wanaabudu mpaka wanalia. Sasa mimi sisikii words na nalia. It was so beautiful. Nafurahi sana. Kila kitu kina sababu yake. Zamani kwetu.